Sajili ya maabadini. Tulisema sajili ni matumizi ya lugha katika muktadha fulani maalum. Na sasa tumejikita maabadini ambazo ni sehemu za kuabudu. Inaweza kuwa kanisani, Wakristo wanaomba kanisani, msikitini Waislamu wanaomba huko, na hekalu ni ya Wayahudi na Wahindu. Kwa hivyo sifa za sajili ya kanisani, kwanza hutumia kauli fupi fupi, hutumia kauli fupi fupi. Pili, huwa na istilahi zinazoana na sehemu za maabadi. Istilahi ambazo zinatumiwa sehemu za kuabudu ni kama vile muumini, mhubiri, imamu, msikiti. Pia sehemu za kuabudu au maabadi hutumia lugha ya unyenyekevu. Unanyenyekea mbele ya Mwenyezi Mungu hasa wakati ambapo unaomba. Kuna matumizi ya viitikio maalum. Viitikio maalum kwa mfano utapeana pale amina. Pia utapata kuwa kuna kurejelea vitabu vitakatifu. Kwa hivyo kuna kurejelea kanisani, tunarejelea Biblia na msikitini ni Korani. Sifa nyingine ya sajili hii ya maabadini ni vitabu vitakatifu kunukuliwa. Unanukuu wakati unazungumza unasema na mambo haya yametoka katika sehemu gani kwenye kitabu kitakatifu kama Biblia. Pia tamathali za usemi kama vile tashbihi, jazanda hutumiwa. Kanisani pia kuna kuchanganya ndimi, kuna kuchanganya ndimi. Asali ya washubiri. Mchana nyumbani kwa mzee Juga, jua linawaka kweli kweli. Mkeo anawasili, mkononi ameshika pakiti moja ya unga wa dona. Mkoro anasema hivi, mume wangu, leo tungeshinda njaa. Kila muuzaji alikuwa hataki kuniuzia bila pesa taslim. Hadi akatoka mzee Faida na kunijazilia senti. Mzee Juga, sasa unamwambia nani upuzi huo? Mkoro, mume wangu, mazungumzo hayo yashakuudhi hivyo? Yashakuwa upuuzi? Mzee Juga, kwa nini yasiniudhi? Sisi tutabakije maskini ilhali tuna rasilimali ya kututajirisha? Mkoro kwa mshangao, rasilimali? Mbona hayajaniingia usemayo? Mzee Juga, yatakuingiaje na jina lako halijakamilika? Wewe usingeitwa Mkoro, ungeitwa Mkorogo. Mkoro, yametoka wapi matusi? Mzee Juga anasema, kule yatokako kila siku. Mkoro anaingia ndani kujiepusha na ugomvi. Kila siku tutakuwa watu wa kulipa karo tu na kukosa hata chakula. Alipwaye karo ni msichana. Leo yuko darasa la 7 na vibuzi vimemalizika. Je, akiufaulu mtihani itakuwaje? Mimi sitagoja kiama hicho kiniangukie. Nitamoza tu. Kwanza nitampeleka kwa binzee, apitie ile ada ya usichana, awe mwanamke kamili. Mkewe anatoka na kumsikiliza mumewe. Mzee Juga hajui hayo. Nitafanya vile nitakavyo. Hili ni boma langu. Mkoro, kefule. Unayoyazungumza ni mambo yaliyopitwa na wakati. Suala la kumwelimisha msichana limepewa kipaumbele katika karne hii. Mfumo dume unaotazama mwanamke kama mtu wa kupika na kuchota maji umebadilika kitambo. Umepitwa na wakati. Mzee Juga, usinikerekete masikio kwa hotuba yako isiyo na maudhui. Kaida ni binti yangu. Kwanza hayo mambo hayakuhusu. Mkoro, mimi ni mamake, lazima yanihusu. Uchungu wa mwana ujuaye mzazi. Mzee Juga, na uchungu wa mzazi aujuaye nani? Hebu tunza makini. Ngoma isiyo yako usiivalie juga. Mkoro, ngoma hiyo ya kumuoza Kaida nitaivalia juga ya Nakokwa. Mzee Juga kwa hasira, acha Kaida aje kutoka shule ndipo tujue yeye ni binti ya nani. Mara Kaida anatokeza, amerudi nyumbani kwa chakula cha mchana. Kaida akimwamkua mamake, shikamo mama. Mkoro, marahaba binti yangu, umeshindaje? Kaida, vema mama. Anamwamkua babake, shikamo baba. Mzee Juga, marahaba, akimgeukia mkewe, hebu tuzungumze sasa. Kaida amekuja. Akiita, Kaida njoo hapa. Mkoro, mwache mtoto wale kwanza, hata hajapumzika. Huoni kuwa jua liko utosini na wewe ndio mwanzo unataka kumsumbua? Kaida anashangaa kwa mazungumzo hayo yasiyokuwa ya kawaida. Kuna nini mama? Nimewakosea au nini baba? Mzee Juga, hujatukosea, ni mazungumzo tu ya maisha. Kaida, basi naomba mnieleze wazazi wangu, nisingependa nichelewe kurudi shuleni mchana. Mzee Juga huku hakijitayarisha kuondoka, nitakueleza jioni. Mkoro, chakula? Kwani hutaki kula? Mzee Juga, nitakula nirudipo. Mama akila na binti yake. Mkoro anasema, Kaida, mimi ni mamako na ninakupenda sana. Babako pia anakupenda. Kaida, najua mama, nyote mnanipenda ndio maana mnanisomesha. Nyinyi si kama wazee wengine hapa kijijini waliowauza mabinti zao kwa tamaa ya pesa. Na mimi nawaahidi matokeo mazuri mwaka ujao. Si unajua hakuna mwanafunzi anayenishinda tangu darasa la kwanza? Mkoro, najua yote hayo. Ninakuombea Maulana nyota yako izidi kung'ara katika masomo. Kaida, amina mama. Mkoro, jambo ambalo sitakuficha ni kuwa babako amekuwa mumunye kuharibikia ukubwani. Kaida, unamaanisha nini mama? Mkoro, babako ana wimbo anaimba, wimbo huo ni mui na wimbo mui hauongelewi mwana. Mimi ni lazima nikueleze asemayo baba yako, kwani mficha maradhi ufichuliwa na kilio. Kwa kushtuka anaacha kula. Baba ana nini? Anaanza kulia. Niambie baba amepatwa na baa gani? Akimtuliza. Tulia Kaida nikueleze. Si jambo la kukuliza, kwani lingeniliza mimi kwanza na ungekuja kupata mto wa machozi hapo ukitiririka hadi baharini. Ni jambo linalohitaji ujasiri mkubwa. Bado anaonyesha wasiwasi. Kwa nini usiniambie? Babako eti akuachishe shule ili akuoze. Hilo haliwezekani. Mimi nataka nisome nije niwe rubani. Mambo ya kuolewa yako mbali na fikra zangu, ama ni mpango wenu nyinyi nyote? Mimi simo, ni huyo babako. Mara sauti ya mifugo inasikika. Mbuzi, ng'ombe na kondoo wanajazana shambani mwa mzee Juga na kula mihindi. Mama anachukua mpweke kuwatoa. Ameacha kupiga mbinja za kuwaongoza mifugo.
Anaongea kwa sauti ya juu, Mama Kaida, usiwapige hawa, sasa wamefika kwao. Kwa mshangao, eti wamefika kwao? Kwani mlitaka mahari ya nini? Si mlitaka ng'ombe 14, mbuzi 20 na kondoo 7? Acha ng'ombe wale mihindi yao. Tena unipe shilingi zangu 50 za kuwaletea mifugo wenu. Huyo mzee Juga nikimsubiri atanichelewesha. Tafadhali kijana, usiniweke roho juu juu na huo upuuzi wenu. Kwanza nenda ukadai pesa kwa aliyekutuma. Mzungu wa chungu ndiye mpishi. Tena ninamgonjea aniambie hayo mambo ya mahari. Mzee Juga anafika, anaandamana na vizee na mzee mwingine aliyekoga mno, akiimba wimbo wa tohara. Haya twaja kurembesha mwari, haya twaja kumpamba jukwaa. Yuwapi eh, yuwapi eh, binti mchanga tumkunze akomai. Yuwapi eh, avushwe daraja ingie utu uzima. Kaida anashtuka. Anaona hatari inayomkabili. Anatimua mbio hadi shuleni na kumweleza mwalimu mkuu. Mwalimu naye anapiga simu kwa polisi. Kabla ya polisi kufika nyumbani kwa mzee Juga, mzee aliyepangiwa kumuoa Kaida amekasirika. Mimi sikuja kutazama hiki kibanda chako, nimeletwa na posa. Niozeshe binti haraka niende na mke wangu. Kwa mkewe, mbona umemtorosha binti yangu? Unataka kunitia aibu sio? Kaida hawezi kuolewa na kuacha masomo yake. Akitetemeka kwa hasira, mimi sipabanduki hapa hata ufanye mazigaombwe gani. Nimtakaye ni Kaida. Una uwasha moto, kuuzima wacheza singenya. Umechukua mifugo wangu na unitembeze maili zote hadi hapa, naona sali itageuka shubiri. Akimsihi, ngoja bwana mkubwa, niache nipige mbiu na nitafute vijana waliokula wakashiba wakamtafute. Mara Kaida anafika akiandamana na askari 9, mwalimu mkuu, mama wa maendeleo ya kijiji, afisa watoto na wakili wa kutetea haki za kina mama na watoto. Gari la mkuu wa wilaya linafika pia. Hapa ndipo nyumbani na hawa ndio wazazi wangu. Mzee Chonjo na vizee wanajaribu kukimbia, wanakamatwa, wote wanatiwa garini. Mzee Juga anatiwa pingu. Nimefanya nini? Kaida ni binti yangu. Hayo utaeleza katika kituo cha polisi. Baada ya majuma mawili gazeti la Haki Zenu linachapishwa kichwa cha habari, mzee afungwa miaka 5 kwa kutaka kumuoza binti wa darasa la 7. Swali la kwanza, pendekeza anwani nyingine kwa maagizo haya. Anwani ni gani, Anthony? Elimu kwa wasichana. Unaandika kwa herufi kubwa na unapigia mstari elimu kwa wasichana. Pili, haki za watoto. Haki za watoto wa kike. Na tatu, ndoa za lazima zikomeshwe. Ndoa za lazima zikomeshwe. Swali la pili, Mzee Juga anazingatia mambo ambayo yamepitwa na wakati. Eleza. Mambo yaliyopitwa na wakati ambayo anazingatia hapa ni kuchukua mtoto wa kike kama bidhaa, anamchukua kama rasilimali, kama bidhaa tu ya kuuzwa. Pia anamuoza mtoto wa kike akiwa mdogo bado, angali mdogo. Anamuoza mtoto wa kike akiwa angali mdogo. Pia anaona kulipa karo kwa mtoto wa kike ni kupoteza pesa. Kulipa karo kwa mtoto wa kike ni kupoteza pesa. Tatu, fafanua wimbo ambao Mzee Juga aliuimba kila wakati. Yaani wimbo ambao unarejelewa ni alikuwa anataka kumuoza binti hiyo apate mali, aepuke umaskini. Yaani alikuwa anataka kumuoza yule binti yake ili apate mali, aepuke umaskini. Nne, eleza sifa za Juga na Mkoro kama wazazi wa Kaida. Kwa hivyo kwanza baba yake ambaye ni Mzee Juga ni mpiaro. Mpiaro ni mtu ambaye anatusi. Mpiaro. Pia ni mkale, mkale. Ni mkale, yani anafuata mambo ya kikale, yale ya kuoza binti akiwa bado mdogo mchanga. Ni dhalimu. Ni dhalimu. Ni dhalimu kwa sababu tunaona anajaribu kumtesa Kaida kwa kumwambia ataacha shule. Ni mwenye tamaa na ana tamaa ya pesa. Ana tamaa ya pesa hivi kwamba anamuoza bintiye akiwa bado wapi? Shule. Mama ya Kaida ambaye anaitwa nani? Mkoro. Sifa zake kwanza ni mvumilivu. Mvumilivu. Unaona anavumilia ndoa yake na mumewe ambaye tunamuona ni mkali. Ni mwenye busara. Ni mwenye busara kwa sababu anamwambia, tunaona anamwambia Mzee Juga kuwa mtoto bado anafanya nini? Anasoma. Na pia ni mwenye mapenzi. Ni mwenye mapenzi kwa sababu anapenda bintiye. Ndio maana hataki aozwe mapema. Tano, kwa nini Mzee Chonjo anasema naona asali itageuka kuwa shubiri? Ni kwa sababu alikuwa anatumai ataona raha kumuona nani? Kumuoa nani? Mtoto msichana mdogo. Alikuwa anafikiria ataona raha kumuoa msichana mdogo ambaye yuko shule Kaida. Lakini anaishia kufanya nini? Kukamatwa. Anaishia inageuka sasa inakuwa shubiri. Shubiri ni kali. Anakamatwa. Sita, ni mambo gani yanayoonyeshwa kuwa Kaida ni msichana mwenye ari katika masomo yake? Mwenye ari katika masomo yake. Tumeona kuwa amekuwa akishinda kutoka darasa la kwanza. Amekuwa akishinda tuzo kutoka darasa la kwanza. Pia tunaona kuwa anakataa kuozwa. Anakataa kuozwa ili aendelee na masomo yake, anakataa kuozwa ili aendelee na masomo yake. Na pia anatarajia kufanya vyema masomoni ili awe nini? Rubani. Anategemea kufanya vyema masomoni ili awe rubani. Tamaa mbele, mauti nyuma. Hii ni sifa mwafaka kwa Mzee Juga. Eleza. Kwa hivyo tamaa ya pesa inamletea Mzee Juga balaa ya kutiwa nani? Kutiwa ndani miaka 5. Sema miaka 5. Kwa hivyo alikuwa na tamaa ya pesa. Na inamletea ile balaa ya kuwekwa ndani miaka 5. Nane, fafanua maana ya kila mojawapo ya methali hizi. Wimbo wa Mui hauongelewi maana. Yaani ina maana kuwa tusiwaonyeshe watoto tabia mbaya. Tusionyeshe watoto tabia mbaya. Huenda wakazifuata, wakaziiga, wakazifuata. Tusionyeshe watoto tabia mbaya. Huenda wakazifuata. Methali ya pili, mficha maradhi hufichuliwa na kilio. Kwa hivyo anayeficha matatizo hujulikana kwa mabaya ambayo yatatokana na matatizo hayo. Anayeficha matatizo hujulikana kutokana na yale matokeo mabaya ya matatizo hayo. Umeficha matatizo, mwisho unajulikana kwa sababu yale matokeo mabaya yanayotokana na matatizo hayo.
Cha mzumbu wa chungu ndiye mpishi. Anayeanzisha jambo ndiye anajua mwisho wake. Anayeanzisha jambo ndiye anajua mwisho wake. Swali la 9. Toa maana ya msamiati ufuatao kama uliotumika katika mchezo huu. Ada ni mila, ada ni mila. Ni mila, na mila hapa ambayo inazingatiwa ni ile mila ya kuozwa mapema, si ndio? Kipaumbele. Kipaumbele ni kupewa umuhimu wa hali ya juu. Kipaumbele ni kupewa umuhimu wa hali ya juu. Juga ni vile vikengele vidogo vinavyofungwa miguuni mwa binadamu wakati wa kucheza ngoma. Kwa hivyo junga ni vikengele vidogo vinafungwa kule miguuni wakati wa kucheza ngoma. Vinaenda vikilialia, vikengele vidogo vinafungwa miguuni wakati wa kucheza ngoma. Ba ni jambo lenye kuleta hasara. Jambo la hasara, jambo lenye kuleta hasara ni ba. Aliyekoga ni aliyezeeka, aliyekoga ni aliyezeeka. Aliyekoga ni aliyezeeka. Shubiri. Shubiri ni mambo kuharibika na kusababisha machungu. Shubiri katika hali ya kawaida ni kitu ambacho ni chungu. Shubiri huwa ni chungu sana. Ndio maana asali inageuka shubiri. Asali ni tamu, shubiri ni kali. Kwa hivyo shubiri ni mambo kuharibika na kusababisha machungu. Pia ni muhimu nitaje njia za kukabiliana na dhuluma dhidi ya watoto wa kike. Kwa hivyo njia za kukabiliana na dhuluma dhidi ya watoto wa kike. Kwanza ni adhabu kali ya kisheria kama iliyochukuliwa Mzee Juga. Adhabu kali ya kisheria unaweza kupata insha kama hiyo umeelezwa. Upendekeze njia za kukabiliana na dhuluma dhidi ya watoto wa kike. Kwanza ni adhabu kali ya kisheria. Pili, ili kukabiliana na dhuluma za watoto wa kike ni kuhamasisha jamii juu ya haki za watoto. Unahamasisha jamii juu ya haki za watoto. Tatu ni kukomesha mila zilizopitwa na wakati. Kukomesha mila zilizopitwa na wakati. Kama mila ya tohara kwa wasichana pia unapaswa kukomesha ile mila ambayo imepitwa na wakati. Kudhamini watoto wa kiume pekee. Pia hiyo ni moja wa mila ambazo zimepitwa na wakati. Pia ajira ya watoto ikomeshwe. Ajira ya watoto ikomeshwe. Natumai tuko